Moja imesalia kwenda kupiga kona. Rani Bwalya ndio anakwenda kupiga kona ile, msikilizaji. Kahata anaiomba, anaanzia Kahata, anampa Bwalya, Bwalya anatengeneza mpira ule, mwaga maji, anatumia mguu kushoto sasa aliposimama hawezi kupiga. Bwalya anapenya mwenye Bwalya, kisha kama anapiga tena kataa kwenda. Bwalya anapoteza muda kijanja, Bwalya kwenye kibendera kile, anachopa mpira unapotea ule. Kushiba Bardi, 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 Bardi asogea taratibu Bardi, mpira wakati tunaisha madili upande kule Ayman Ashraf, Ayman Ashraf anakwenda na mpira Ayman, chopa mpira mrefu mbele kule. Haya, kwa kichwa anacheza Onyango, pigwa chini Kapembe, Shomari Kapombe, wewe Rasinyoni Fasa na poza kwanza, anatoa mpira nje kule, toa mpira nje Rasinyoni kwenda kusha Ayman Ashraf. Ameshena Ali Majid anaomba, lakini pia Alsulaia Shapo anatoa tena mpira nje kule. Kennedy Juma kaingia kusharusha tayari mpira ule. Mpira umemalizika, msikilizaji wa Radio 1, mpira umemalizika kunako dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mpira ukimalizika, mnyama anayetisha mwituni pengine kuliko Simba akiunguruma akichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly. Asante sana shiriki wetu Rungu Rungu Max. Simba akibuka na ushindi wa pili katika michuano hii akifikisha alama 6 na kuongoza kundi sasa, akimchapa Al Ahly kwa bao 1-0. Godlisten Muro, Godlisten Muro, dakika 90 zimemalizika, Simba akibuka na ushindi wa bao 1-0.
Amri Masare Super Sub, ukiwatazama mashabiki wa Simba Sports Club waliohudhuria katika uwanja huu wa hayati Benjamin William Mkapa, ni kama vile msafiri aliyekuwa na safari ndefu sana, barabara yenye makorongo, barabara yenye vumbi, barabara yenye milima na mabonde, lakini hatimaye mji aliyokuwa anaelekea at least ameanza kuyashuhudia mataa na vibatari at least vikionekana nje, kuashiria kwamba sasa anaingia katika makazi ya watu, anaenda sehemu salama. Kwa Simba Sports Club pointi 6 katika grupu A, wanaenda kileleni kwa goli ambalo limefungwa na mchezaji wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone. Wanaenda kwa nidhamu ile ile tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Waweza kusema kitu ambacho alikianza Sven Vandenbroeck, kocha yule Mbelgiji, anakiendeleza Didier Gomes da Rosa. Na kwa sasa Simba Sports Club mechi itakayofuata itakuwa ni ya Sudan Khartoum dhidi ya El Merreikh, na kwa sasa wanaendelea kutembea kifua mbele kama vinara wa grupu hili. Amri Masare Super Sub.
We ni mtaalamu wa mahesabu, unaweza ukasema wanahitaji Simba alama 4 tu kuhakikisha nafasi ya kutinga katika hatua ya robo fainali.
Ni kweli Amri Masare, katika group stage kunakuwa kuna michezo 6, michezo miwili wamepata pointi 6, wana michezo minne ambayo ni sawasawa na pointi 12. Kwa katika pointi 12 wanahitaji pointi 4 tu kujihakikishia nafasi ya robo fainali ya hatua ya Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Amri Masare.
Mchezo umalizika hapa, msikilizaji wa Radio 1. Mchezo ukimalizika, mnyama Simba akiunguruma kunako dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, kiibuka na ushindi hapa wa bao 1-0 katika mchezo huu. Nitete na mashabiki wawili watatu juu ya mustakabali wa mchezo huu. Shabiki mmoja anakuja hapa amekata tiketi ya Platinum. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Joseph Nyasi Cosma.
Matokeo haya umeyapokeaje Joseph?
Matokeo haya nimeyapokea vizuri sana kwa timu hii kubwa kama hii ya Afrika, bingwa wa Afrika. Kwa hiyo nimeipokea vizuri sana haya matokeo.
Na mchezo wenyewe vipi unaweza kutathmini?
Kwa kweli mchezo umeenda vizuri sana na timu jinsi ilivyokuwa inategemewa. Kwa kweli Simba wameonyesha kwamba wao ndio sasa hivi ni bingwa ya Afrika Mashariki.
Naam, asante sana na kila la heri.
Asante sana.
Mshabiki wa Simba alikuwa amekaa Platinum akiteta nami hapa, anasema furahisho sana na matokeo haya ya mchezo huu ambao umepigwa hapa kunako dimba la Mkapa na Simba akibuka na ushindi wa bao 1-0, goli la Luis Miquissone likiwatanguliza mbele katika mchezo huu. Nakutana na jirani yangu hapa kuja kuangalia nepi imekata Platinum. Kwanza kabisa kwa faida ya wasikilizaji wa Radio 1, Kondoa na kusikiliza, kujitambulisha jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Rashid Kawa aka Isa Nevada.
Mchezo umeibuka na ushindi Simba wa bao 1-0. Pengine matokeo haya mmepokeaje dhidi ya Al Ahly?
Matokeo haya tumepokea vizuri na tumekaa vizuri, tunaongoza katika kundi letu tuna pointi 6. Kwa hiyo ni muonekano mzuri.
Mchezo wenyewe vipi, mmeridhishwa na kiwango alichoonyesha Simba?
Mchezo tumeridhika naye kwa sababu timu yenyewe ya dunia hii. Timu ya dunia hii.
Bwana Kondoa anakusikiliza kule sehemu gani?
Bwana Kondoa sehemu moja inaitwa Pongae pale kwa aisee Masare ya Boa.
Bwana Masare ya Boa anamalizia hapa.
Jirani yangu huyu Mrangi, jina unaitwa nani?
Naitwa Ken Nevada.
Na matokeo ya mchezo huu mmeyapokeaje?
Wamecheza vizuri Simba, tunawapa hongera Simba kwa ushindi wao ulioshinda mzuri.
Na mchezo wenyewe umeridhishwa nao?
Wamecheza vizuri sana mpira, wamecheza vizuri Simba. Al Hilal wamecheza, wamepoteza nafasi, Simba wameitumia, wamefanya vizuri.
Na ushindi wa bao 1-0 wewe unauonaje?
Wamejitahidi nyumbani, kufungwa nyumbani ni kitu kimoja, ni dharau, lakini wameshinda Simba, pongezi kwao.
Asante sana.